Baada ya Azam kupoteza mchezo mbele ya Simba mabao 2-1, afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi yeye ana maoni kwa kile ambacho kimetokea baada ya dakika 90. Baada ya Zaka Zakazi tutaenda kupiga stori na mashabiki wa upande wa pili, nikiwa namaanisha Simba. Kopa Fasta hawa hapa.
Kopa Fasta Microfinance ni taasisi ya kifedha inayojishughulisha na utoaji mikopo, na tuna aina mbalimbali ya mikopo yetu. Tuna mkopo ambao unaitwa Mtaji Pap. Huu ni mkopo kwa ajili ya wajasiriamali kwa lengo kuu kukuza na kuendeleza biashara yake. Lakini pia tuna aina nyingine ya mkopo unaitwa Nivushi. Huu ni mkopo unaowalenga wafanyakazi kutoka kampuni binafsi. Huu mkopo unatolewa kama mshahara wa awali au kwa Kiingereza tunasema advance salary. Ili mfanyakazi aweze kunufaika na mkopo wetu, sisi Kopa Fasta tunaingia mkataba na kampuni husika, na hapo ndipo mfanyakazi anaweza akapatiwa mkopo.
Taarifa Kopa Fasta inatupeleka kwa Zaka Zakazi.
Tulikuwa na kipindi cha kwanza ambacho hakikuwa bora upande wetu, lakini bahati mbaya sana tumefungwa katika kipindi ambacho tulikuwa na game nzuri. Wanasema against the run of play, yani katika kipindi ambacho tunarudi mchezoni ndio tumekwenda kuruhusu magoli mawili ambayo yalimaliza game. Tunawapongeza Simba kwa execution nzuri ya plani yao, wamecheza vizuri muda wote na system yetu imecheza vizuri pia, japo kuna mapungufu mawili matatu ambayo yalikuwepo, lakini tunawapongeza wachezaji wetu, wamejitahidi sana kutoa kila ambacho walichonacho na mwisho wa siku tumepoteza mchezo. Kufunga tu, wamefunga magoli yametuzidi. Yaani maeneo mengine yote ilikuwa ni bato za kawaida, lakini kwenye kutengeneza nafasi na kumalizia walikuwa bora, na kwenye mpira hicho ndio kitu kikubwa sana. Sasa wachezaji sita, sio watatu, sita wa kikosi cha kwanza, watatu ambao wako AFCON, Ayubu Lyanga majeruhi, Nado majeruhi, na odha wetu Sospeter Bajana majeruhi. Kwa hiyo sio watu watatu, ni sita. Lakini hata waliocheza wamecheza vizuri sana. Tungeweza hata kupoteza angekuwepo. Hauwezi kulaumu moja kwa moja kwa sababu fulani hakuwepo, sio sawa sana. Ni kwamba tu wenzetu walikuwa na game nzuri, sisi kuna mapungufu kidogo tulionyesha, wakashinda. Yaani kama kurudi si wangerudi kucheza hii game ya ligi, yani warudi kwenye Mapinduzi, wakati Mapinduzi sisi tunafikiria kupeleka wachezaji wa under 20. Sio kwamba tutapeleka under 20, lakini yani kama ni kuita wachezaji muhimu kutumia kwenye Mapinduzi, hatuwezi kumuita mchezaji kutoka huko aje kucheza Mapinduzi badala ya kuja kwenye mechi hii ya ligi. Kwenye Mapinduzi kitakwenda kikosi hiki hiki, lakini bila shaka tutachukua na vijana wetu wengine ambao labda wapate nafasi kwenye timu, tukaone kile ambacho walicho nacho, mwalimu akaone kwa uzuri zaidi ili kuweza kuwatumia siku zinazokuja. Wako tayari, wako Kameruni sasa hivi. Tunapoongea tayari wapo Kameruni. Tarehe mosi leo ndio siku ya kuwasili kwa timu zote ambazo zinashiriki AFCON kuanza kuwasili, na wao tayari wako Kameruni. Ya kesho tunakwenda Zanzibar saa 9 alasiri. Tunakwenda kwenye mashindano ambayo si ndio mabingwa wa kihistoria, na bila shaka tutakwenda kuonesha mchezo mzuri na ikiwezekana chukue kombe letu.
Na watamwona wana Simba kadri siku zinavyokwenda. Kwa Tanzania hii mimi sijai kuona mchezaji ambaye tuliompata Simba Sports kama Asumani Sakho Pape. Ni mchezaji mmoja mkubwa sana. Viongozi wetu walitumia nguvu za ziada kwa sababu yule alikuwa anaenda zake Anfield Liverpool kakaangu.
Simba sio kuku, Simba nyatiwi.
Pasi milioni kakaangu.
Simba hii acha kaka.
Hatari, leo tumepiga pasi milioni 7 kakaangu.
Kama suma pa 300 kitia kwenye mboga familia nzima imedede.
Hatari, hatari. Si unajua tena kichwa cha nyoka kibebe mzigo.
Zoma zoma.
Uzomola sunga kakaangu.
E bwana, unawaambia nini au mnaenda kukutana nao sasa Mapinduzi? Maana yake shughuli hapa nadhani kama mmeistopisha kiasi fulani.
Tutakwenda, unajua wachezaji wetu mwalimu ni mgeni, kwa hiyo wachezaji wengi anataka waangalie uwezo wao na uchezaji wao uko vipi. Kule tutakwenda full masnondo, hatutoacha mchezaji wa aina yoyote, tutakwenda kamili gado, tutajiandaa, tutakuwa tuko fulu, tuko fulu, tuko fulu. Nachoambia tu wana Simba wenzangu, tuendelee tu kumjua Mungu wetu, kumuomba sana Mungu wetu muumba mbingu na nchi, atuwezeshe tukutane Zanzibar, tunyanyue tena kwa hapa. Hatutokuwa na masiara hata kidogo, hata kama watu walikuwa wanalibeza lile siku kombe la pweza, lakini sisi lazima tukalichukue kaka. Yote kwa yote tusilikashifu kivile kwa sababu tuko kwenye siasa sana, na sisi Tanzania wote ni wamoja, Zanzibar nayo ni wamoja, Simba Sports Zanzibar wapo. Kwa tutakwenda kwenda kupambania kweli kweli na kuitia heshima ya Zanzibar, kumpa nguvu rais wetu wa Zanzibar Mwinyi. Wana Simba sio na wasiwasi yoyote. Kwa ya mwezi njio, wasio na wasiwasi yoyote kakangu. Tuko vizuri mno.
Kweli kwa ya mwezi njiwa. Sasa watu walikuwa wakiwatania sana kwamba Simba safari Bana bye bye, tia maji tia maji. Ona safari hii mambo yanazidi kubadilika, kila mechi mtu anakula mpira mwingi anakula na magoli, anakula mpira mwingi anakula na magoli. Unawaambia nini walikuwa wakibeza hapo awali?
Sisi kila mwaka wao walikuwa wanatubeza, kila mwaka wanatubeza. Matokeo yake sisi tunaendelea kama slogan yetu ile ya wanaendelea kupanda miti. Waendelee tu kuchonga, watachonga sana, lakini sisi ndo mabingwa wa Tanzania kwa makombe yote muhimu wanaojulikana pamoja na Kafu, na sisi ndo wawakilishi pekee tutakayekuwa tunapanda hele pleni. Wao watakuwa wanaendelea kupanda mibasibasi ile pale. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote. Unajua mibasibasi kawaida kakaangu, kama kawaida huku vyu vyu kujipuliza tu.
Mabibi na mabwana, jiandaeni, tunaruka.
Kama kawaida.
Tunachimba dawa wengine.
Kaka, mimi siku zote naambia tu Simba hatari, walikuwa wanachukua masala masala. Nafikiri sasa hivi kila mwana Simba anajua Simba tunahitaji kitu gani. Wana Simba tuendelee kushikamana, hii ndio timu yetu. Leo Azamu tumewachezea mpira tuliotaka sisi, tuwachezee mpira wa aina gani na tuwafunge magoli ya aina gani. Na ndio maana kuna captain wetu yule nani yule alimwambia yule Lalibwalia hiyo penati kama vipi mpe kipa adake, tusifunge magoli ya penati, tufunge magoli ya kihalali.
Kweli?
Kama kawaida.
Bwana wewe.
Sina kwambia ndio maana kampa Bwalya anamjua mimi apigage penati style ile, kaambia bwana hiyo daka hiyo, kajiona bonge la kipa. Kaja akakutana na nani yule si Chris Mushimba Mugalu ile alikuwa yeye na Kanuti box machine chali.
Kwa pesa yako kaja kutamatisha.
Kama kawaida Pape Sakho yule pale gearbox machine tumeona yule mtoto anateleza kaka, utafikiri si kama kidudududu gani mpaka yani simuelewelewi yule mtoto telezaje teleze yake kule wapi kule Kigoma wanamuita nani yule anajipaka kwa mafuta yule hapo anateleza ndo kama style yake teleza teleza yule kaka.
Kama paka mlenda. Bwana umechangia wewe?
Mimi kama kawaida nilisema mimi nitatoa milioni 1 nikapata wahisani wengi wengi. Tayari ngoma inaelekea naenda kumkabidhi mwenyewe Babla au Mo bilioni 1. Kwa hiyo mimi si unajua tu kama mwanangu Tomaso katika wanafunzi wa Yesu, mimi nakabidhi mwenyewe mzigo bilioni 1 nakabidhi.
Kwa macho.
Wana Simba wadau wengi nao wana ngota kulasini veterani. Wa tumekamilika kaka, tuko vizuri kaka, tuko vizuri mno.
Shukrani wale.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo kakaangu. Nani Sako Pape yule propela mashine, yule mtoto alikuwa anataka kwenda Liverpool. Sema Mo alitumia nguvu kubwa sana za ziada kumuelewesha yule mtoto, na yule mtoto alitaka kuiona Tanzania iko vipi. Kaja kwa ajili ya kuangalia mlima Kilimanjaro, kuangalia wanyama mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tumembakisha. Kasikia tuna rais mwanamke Mama Samia Suluhu mpambanaji, kasikia tuna sio mwanamke mjasiri, mjasiri anajua kupambana na washinda wanaume wengi, tunaona mambo chali. Kwa hatuna wasiwasi na yote. Yule Sakho sasa hivi ana thamani ya bilioni 20, bilioni 15 kaka.
Shukrani.
Pamoja pamoja.
Naitwa Somba, nyuma ya kamera Festo Rumwe. Soka Base ya Dar24 inaishia hapa. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Dar24 News.
Kopafasta Microfinance ni taasisi ya kifedha inayojishughulisha na utoaji mikopo, na tuna aina mbalimbali ya mikopo yetu. Tuna mkopo ambao unaitwa Mtaji Pap. Huu ni mkopo kwa ajili ya wajasiriamali kwa lengo kuu kukuza na kuendeleza biashara yake. Lakini pia tuna aina nyingine ya mkopo unaitwa Nivushi. Huu ni mkopo unaowalenga wafanyakazi kutoka kampuni binafsi. Huu mkopo unatolewa kama mshahara wa awali au kwa Kiingereza tunasema advance salary. Ili mfanyakazi aweze kunufaika na mkopo wetu, sisi Kopafasta tunaingia mkataba na kampuni husika, na hapo ndipo mfanyakazi anaweza akapatiwa mkopo.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.